Fine, we're good to go. So as I promised siku za nyuma kwamba tulikuwa tunataka tusome hili somo la 90% rule. It is not a complex theory ama complex rule ama principle. It is something very simple, lakini ina umuhimu sana mtu kuifahamu kwa sababu itaweza kukuguide wewe kuweza kufahamu where price is going next, ama kama nikianzia nikiweka position yangu hapa ninatokea wapi basing on the 90% rule. Okay, so nichukue kalamu hapa. Okay. So the 90% rule kama nilivyoelezea hapo kwenye hiyo definition ndogo ambayo nimeiweka. So this is going to be a very short class, sababu hichi kitu yani ni rahisi kama tukianza kuelezea hapa sasa hivi. The 90% rule is a principle that guides the trader to understand where the price is heading next or where it's going to end. Yani kwamba kama price ikireverse kuanzia hapa itaenda kuishia wapi ili vitu vingine viendelee, either reverse iendelee ama continuation or whatever the case, ama reset itokee, lakini ule uhakika kwamba price ikitoka hapa lazima ifike hapa. Kwa hiyo that is what we're going to use kwenye the 90% rule. Okay? Kwa hiyo simply the 90% rule ni kwamba ni rule ambayo kwamba price ikienda safari yake, let's say labda to the upside, si ndio? Either imeenda kwenye imetrade katika upward channel, imerise, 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 si ndio? And people are opting kwamba au people are anticipating kwamba itashuka, lakini the hard question is, sababu sisi tayari tunafahamu levels, sawa, kwamba we have three levels. Kwa hiyo we understand kwamba level ya kwanza iko vipi, level ya pili iko vipi, level ya tatu iko vipi, so we know where to end. But what does the 90% rule say on the other hand? Okay, 90% rule inasema kwamba kama price imepanda, sawa, au imetrade katika an upward channel, ikitokea in case ika reverse au ikaonyesha reversal sign, where will it end? Yani ile reversal itashuka mpaka wapi? Sawa. Kwa hiyo the 90% rule says that price itashuka mpaka pale consolidation ilipoanzia. Okay? Kwa mfano, let's say price has been trading kwenye consolidation kama hivi, sawa. This is a consolidation phase. Mtanisamehe michoro yangu mibaya, shule sijui kuchora, unaona. Alafu then price ikaanza kutrade to the upside, sawa. Price ika trade to the upside, ikaanza kwenda juu. Okay, the price has been creating higher highs, higher lows, ikaenda ikaenda ikafika hapa, assuming labda ikatengeneza an M formation, ambao sisi tunaweka nini, tunatafuta entry yetu katika M formation baada ya price, let's say for instance kwa kutumia ile EMA 13, price ika trade outside 13 EMA, ika play inside 13 EMA. Ika play outside 13 EMA, sisi tukafanyaje? Sisi tukasell, sawa. That is an M formation, tukasell. Sasa kama tukisell, tutatumia 90% rule kuweza kufahamu kwamba sisi tunatokea wapi. Okay, sasa as the rule says ni kwamba price huwa ina retrace ama ina, yes, not mere retracement, kwamba ita retrace mpaka pale consolidation ilipoanzia before the upside move, sawa. Kwa hiyo this was the consolidation, sawa, before the initial upward move, sawa, before this initial upward move. Kwa hiyo so price ika after the consolidation price ikaanza ku trade to the upside, sawa, ikaenda to the uptrend, ikaenda to the uptrend, labda tukapata information kwenye zone fulani ambayo ikatuashiria selling, tukasell, sawa. Kwa kama tukisell tunaenda kutoka wapi? Sawa, that's a million dollar question. Kwa kuna rules ambazo sisi zinatuguide kwamba tunatoka kwa sababu the 90% rule says kwamba price huwa ina retrace 90%, yani ina retrace mpaka pale consolidation ilipoanzia. Okay, tumeweka the 90% rule kwamba kama price imeanzia hapa, which means kwamba hii consolidation kutoka hapa mpaka huku juu ni 90% ya safari iliyoenda. Kama imeenda 100, safari imeenda 100%, lakini 90% imeanzia kwenye hapa kwenye consolidation. Yaani kwamba huku kulikuwa kuna upward move, then consolidation, then price ikatembea tena juu. Kwa hiyo kama ikitokea for instance reversal sign huku juu, ni kwamba tuna uhakika kwamba price itafika wapi. Okay? Kwa hiyo kama 90% rule inatuambia kwamba price itashuka mpaka kwenye consolidation, I mean kwenye phase, no, pindi ambapo consolidation ilipoanzia before the initial upward move. Kwa kama tukisell hapa, which means tutaacha price ishuke, sawa, tutaacha price iende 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 iende, tuje tutoke kwenye this level here, hii ndio itakuwa exit point yetu. Kwa hiyo simply the 90% rule, simply the 90% rule ni kwamba it is the rule ambayo inatuguide sisi kuweza kutrade retracement. Kuna watu ambao wanatumia Fibonacci retracement. Fibonacci retracement ni kwamba yeye akiweka Fibonacci yake hapa, sawa, itamwashiria kwamba this is, kwa mfano labda this is level 00, unaona, alafu let's say this is 23.6. Alafu Fibonacci nadhani sijawafundisha, lakini sitaki kuwafundisha Fibonacci kwa sababu it is a very simple tool, halafu inapumbaza. Sasa hivi Fibonacci yenyewe, ngoja tufungue tu platform hapa nionyeshe. Nimegoma kufunguka tena. Okay. I hope everybody anaona screen ya anaona. Okay, naona inasumbua.
Yes, naona. Naona.
Okay, fine. Let's see, 15 minutes. Na platform ina stuck sana hivi hivyo nini? Okay, shaka sawa. Okay. Nataka niwaonyesheni tu kwa wale ambao watakuwa hawafahamu the Fibonacci tool. Kwanza hii mistari. Fibonacci retracement tool simply ni tool ambayo ina guide wewe kuweza kutrade retracements, kwamba price let's say labda ime rise, kwa kama ime rise au kama ime fall ita retrace kwa asilimia ngapi kwenda juu, unaona? So that is what Fibonacci retracement does. Ni tool nzuri, lakini naona kama vile inakuwa ina weaken sana watu, sababu atakuwa ni simply hatrade kwa rules, atakuwa na trade kwa Fibonacci retracement. Fibonacci retracement sometimes inakuwa hai respect rules, kwa hiyo inakuwa inaenda vice versa na kile ambacho tunakitaka. Okay, kwa hiyo this is a chart. Hii ni euro Australian dollar, yeah, 15 minutes.
Okay. Kwa hiyo nataka tuone kwanza kwenye kwa kutumia nini? Kwa kutumia ile 90% rule. Sawa, kwamba price retraces 90% consolidation ilipoanzia. Sorry. Okay. This is the consolidation. Sawa, hii hapa. This is the consolidation. Okay. Na baada ya consolidation tumeweza kupata initial upward move. Unaona, kupata initial upward move. Okay. Kwa baada ya kufika huku juu kuna retracements ambazo huwa zinafanyika. So let's say hapa kuna zone, wale ambao watakuwa wanatumia zone. Okay. Hapa kuna zone. Kwa baada ya price kufika kwenye zone, sio kwamba ina reverse, inafanya retracement. Kwa kutumia 90% rule kama ilivyoonyesha ni kwamba price itarudi mpaka pale consolidation ilipoanzia. Kwa hiyo tumeona kwamba price imeshuka, imeshuka mpaka hapa, na hapa ndipo consolidation ilipoanzia. Okay? Kwa mtu sio kwamba unajipa confidence kwamba ni swing mpaka huku chini mpaka hapa. Watu wasemaje moja tu swing mpaka kwenye hii the lowest nini, the lowest low. Unaona, lakini kwa kutumia the 90% rule ni kwamba wewe unakuwa unafahamu kwamba in case price hits let's say a zone au ika create any sort of rejection levels, unakuwa unajua kabisa, naangalia where has price been, sawa, alafu na project kwamba where will price go baadaye. Kwa hiyo kwamba this is a consolidation phase, the price was here in the consolidation phase, alafu price ikarise. Okay, kama ikirise ikawa na zone, which means there is a retracement ambayo itakiwa itokee, unaona, a certain pullback. Kwamba sasa hiyo pullback ndio tutatumia rule gani kuitrade. Kwenye 90% rule itakuguide wewe kwamba mimi nikisell hii kitu ninaenda kutokea wapi, inaenda kutokea mpaka pale consolidation ilipoanzia. Kwa hiyo tumeona kabisa exactly. I didn't know kwamba Euro AUD respected this rule. Kwa hiyo tunakuja kuona sasa hivi, okay, kwamba Euro AUD price went after consolidation went up, imekutana na zone, alafu ika retrace 90% kwa kutumia 90% rule mpaka pale consolidation ilipoanzia. Now kwa kutumia Fibonacci retracement, retracement iko hapa hapa kwenye HPF, baada ya hii A kuna PF hapa, tunabonyeza. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia kama nataka ni trade kama price imeshuka kutoka imetoka kutoka juu kwenda chini, sawa, which means natakiwa ni trade retracement from low to high. Okay, kwa hiyo hapa price imetokea juu, kwa hiyo which means nita left click kwenye hiyo the highest high ambayo ninaiona kwenye screen yangu, alafu nita hold hiyo left click, alafu nita drag ile cursor yangu mpaka kwenye the lowest point ambayo naiona kwenye screen yangu, unaona, mpaka hapa, basi naachia. Kwa hiyo kwa kutumia Fibonacci retracement kuna vitu ambavyo tunaita strong numbers. Okay? Now strong numbers ni zipi? To me, mimi ninavyotumia Fibonacci retracement ni kwamba strong numbers ni 23.6, 61.8. Ina maana gani? Kwamba price imeweza kutoka huku juu, sawa, levels zinazisomea hapa hizi namba, kuna 100 hapa, hapa kuna 61.8, hapa kuna 50, 38.2, 23.6 na 00. Okay, so those are my levels, percentages. Lakini what are my strong numbers? Nimesema kwamba ni 23.6 na 61.8. Okay, kwa maana ipi? Kwamba price, kama price imetrade from the upside ikashuka chini mpaka to the downside, sawa. Nikichole, yani assuming huku mbele mimi sioni, sawa, yani ngoja nichore hivi tuweze kuelewana vizuri. Assuming mimi sioni hapa, yani kuanzia hapa mimi sioni, huku kote mimi hapa nihusu, huku mimi hapa nihusu. Okay, kwa hiyo price Imetoka hapa mpaka hapa. Kwa sababu price iko hapa, nataka nijue kwamba price ita retrace mpaka wapi. Kwa kutumia Fibonacci retracement na kuweza kusoma hizi namba, utajua kwamba price itatoka, ita retrace from 23.6, sawa, itaenda mpaka 61.8 at this level here. Kwa which means mimi kwa kutumia Fibonacci retracement mtu atafanya entry yake hapa kwenye 23.6, okay, lakini kama anatumia zile rules za EMA na zingine ataingilia hapa chini kabisa, sniper entry. No. Kwa kama akiingilia hapa anakuwa ana uhakika wa hizi pips mpaka kwenye 61.8, ambapo 61.8 ni hapa kwenye hii level here. No. Kwa tuone how many pips? Almost 50 pips. Mtu anakuwa na uhakika na 50 pips. Now kwa mimi ambaye nitatumia labda the 90% rule, sawa, ambayo inaniambia kwamba nita trade where price has, yani hapa kwenye rejection mpaka kwenye consolidation ilipoanzia. Ngoja mimi niangalie pips zangu zitakuwa ngapi, tofauti na mtu ambaye anatumia Fibonacci retracement. 98 pips. Okay, kwa mimi ambaye na trade the 90, kwa kutumia the 90% rule ku trade retrace, nita trade kile kitu pale 98%. Okay, kwa sababu hapa huku consolidation imeanzia wapi? Hapa ndipo. Kwa hiyo using the 90% rule, nitumie hii level, nakuja nitoke mpaka consolidation ilipoanzia ni almost 144 pips. Kwa hiyo mtu ambaye anatumia Fibonacci retracement anakuwa ana range ndogo sana kwa kuweza kuchukua zile pips. Unaona? Yes, zile pips anakuwa ana guideline ambayo nani imemfinya hela. Unaona? Lakini sisi ambao tunatumia the 90% rule tunakuwa tuna window kubwa ya kuweza kupiga pips nyingi zaidi, kwa sababu tuna rule ambayo inatuguide kwamba price lazima retrace 90%, kwa maana ya kwamba takiwa irudi mpaka pale consolidation ilipoanzia. Kwa hiyo kwa mfano hapa hii pair, this is the consolidation phase, price imeshuka chini, sasa hivi ina consolidate hapa. Kwa mimi najua hii price, na nifute kwanza hiyo Okay, this is euro Australian dollar. Sasa hivi tuko hapa, so this is the consolidation. Kwa mimi najua kama where has price been? Price has been here, consolidating here, price ika drop. Kama ime drop hapa, sasa hivi price is consolidating hapa. Kwa mimi najua nikifika Monday kwamba hii pia mimi natakiwa ni buy, okay, natakiwa ni buy niende nayo mpaka hapa juu, mpaka consolidation ilipoanzia, okay, this level here, unaona. Lakini kwa mtu ambaye anatumia Fibonacci retracement, let's see yeye range yake iko wapi mpaka wapi. Kwa atachukua hapa the highest level kwenye screen yake, ata drag kutoka kwenye from the lowest level kwenye screen yake, okay. So which means huyu mtu ambaye anatumia Fibonacci retracement ni kwamba entry yake itakuwa hapa, sawa, kwenye 3.6, exit yake itakuwa hapa, unaona. Sasa ngoja tuone pips zake ni ngapi na sisi pips zetu ni ngapi. Huyu mtu yeye ana guarantee ya pips 66, sawa, pips 66. Sasa sisi tuna guarantee ya pips ngapi? Sisi tuna guarantee ya pips 136. So you can see the difference of rules. Ndio maana nilikuwa sitaki kuwafundisha Fibonacci retracement, sababu nitakuwa na trade hivyo afu nakuwa najinyima hela baadaye, yani itakuwa inaku affect kisaikolojia polepole, kwa sababu itakuwa kitrade hapo from 3.6 mpaka 61.8, Ukajinyima, baadaye unakuta price imetembea juu zaidi, utakuwa unaweza kulalamika kwamba mimi nisingeiacha, mimi nisingeiacha. Sasa utakutana na scenario ambazo utakuja uiache, alafu kumbe ndio inaishia hapo hapo. Unaona? Kwa hiyo there is a weakness in this tool. Kwa hiyo I hope everyone atakuwa amenielewa kwenye hilo. Kwa hiyo I prefer kila mtu aweze kutumia the 90% rule trading retracements au kuweza kufahamu price itakuwa yani ina retrace mpaka level gani, lakini kwa kutrade tu rules za kawaida hizi za EM, and I think exponential moving average, baada ya kuwafundisha, yani watu wengi sana wanakuwa wanaitumia hiyo kwa kuhesabu levels, sababu kama hapa kwenye hii Euro Australian dollar EMA zina flatten, this is simply level 1, okay? Na kama ni level 1, me I'm expecting kwamba this is supposed to be a W formation, price is trading outside, traded inside, ka trade out. So nataka nitegemee Monday either afungue chini, sawa, tumbuy, au hapa hapa aendelee na safari yake tu, atembee kwenda juu. Kwa hiyo this Euro Australian dollar from Monday we have tuna setup, nadhani nimewatumia katika group hii kule Telegram na VIP group. Yes, na VIP pia nimewatumia hizi setup hizi mbili, Euro Australian dollar na Euro JPY nadhani from za next week za kutrade. Kwa hiyo this is just a simple setup. Kwa hiyo unaweza ukatrade kwa kutumia 90% rule au unaweza ukatrade levels. So kama una trade levels, which means ndio kwanza price iko level 1, unaweza kuingia hapa na una swing zako. Let's say unaweza swing mpaka Wednesday, sawa. Unaangalia Wednesday, je, levels 200 EMA na 50 EMA zime cross over kumaliza level 3, unajua okay, Wednesday is a golden day, reversal day, unatoka una sell. Au kwamba wakifanya reset kwamba waki extend level una opt kwamba Thursday wata cross over na sell. Kwa hiyo simple, that is the 90% rule. I hope kila mmoja ameweza kunielewa. Siwezi kuruhusu maswali kwenye humu maana itaanza kuscratch. Okay, kwa nitaruhusu maswali kwenye group kama mtu atakuwa hajanielewa, lakini I hope nimeweza kuexplain in the best way that I know ili kila mmoja aweze kuelewa. Sawa, kilichobaki ni kwamba wewe ndio urudi kwenye chart yako uweze kuanza kutafuta hizi, sawa, hizi levels kwamba hapa kuna consolidation, price imemove, je, price imerudi 90%? Unacheki unasema yes, imerudi. Kwa hiyo that is how it is. Kwa hiyo experience utaipata pale utakapoanza kutrade, yaani hutopata experience au confidence kwa kusoma tu, no, kile ambacho unajifunza na kupractice kwenye chart zako. Weka hata kama una demo account. Nimeambia kwamba huu mwaka mtu ambaye ana trade real it's okay, lakini kwa yule ambaye ana trade demo pia jaribu kutrade hizi rules kwenye demo yako, itakuwa ina build confidence kwamba okay, what I learned ni hivi na hivi na hivi, unaweka no. Ndio maana demo account zimewekwa pale, nothing to lose. Kwa hiyo trade the rules kwenye demo account, yaani usitrade ili kupata hela kwamba I want to get $10, sawa, kwa siku. Haya, wameweka 0.01, imefika price imefika level 3, ndio kwanza una dola 8, utasubiri ifike dola 10? No. Kwa hiyo just trade the rules, alafu understand, just trust the power of compounding, kwamba the small profits ina generate highest return kwa baadaye. Yani appreciate every single dollar that you make, even kwa siku nzima au hata kwa wiki nzima, just appreciate that single dollar. Sawa, kwa hiyo itakujengea wewe ile a sense of consistency, utajikuta unatengeneza pesa nyingi sana in a long term run. Unaona? Kwa hiyo it took me years kuweza kufikia stage ambayo nimefikia sasa hivi, lakini nyie nimeweza ku break down everything that I know in a very simple way ili muweze kuelewa, ili msichukue muda mrefu ambao kama niliochukua mimi. Kwa hiyo I hope nimeeleweka. I'm going to end this webinar. Kwa kama nimerecord actually, kwa hiyo nitaipost nadhani. I think nipost sasa hivi tu.
Nitacheki balance ya bundle, ni post sasa hivi, alafu niwatumieni link iweze kureview the class time to time, kuweza kureview sehemu ambazo utakuwa hujazielewa. Kwa maswali unauliza kwenye group. I hope everybody tupo kwenye group moja. Kwa hiyo I'm going to end this.